Whereby du'as are accepted by Allah subhanahu wa ta'ala without anything, without any obstacles. You know, in our dua there are so much obstacles. Sometimes you ask Allah subhanahu wa ta'ala for anything, yet you are stressed. You run to Allah subhanahu wa ta'ala because of stress. You run to Allah subhanahu wa ta'ala because of hunger. You run to Allah subhanahu wa ta'ala because of khawf. You don't just have a specific time that you are okay in every angle that you will ask Allah subhanahu wa ta'ala for anything. There must be something. This is also a reason why we need to be careful. Yani you will run to Allah subhanahu wa ta'ala to ask him for anything just when you are in need of something. You will pray today because tomorrow you have an examination. Because you know in Salah, your dua is accepted. You know that when I pray, I will pass my exam. So you're going to pray not for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, but for your examinations. You are a businessman, you have a deal, a container is supposed to come tomorrow. There are obstacles, hindrances here and there. So you need Allah subhanahu wa ta'ala to clear the way for you. That is when you wake up at night for Salatul Al-Layl. Because you know, mimi nataka container yangu ifike. You don't pray to Allah subhanahu wa ta'ala with surety that your dua is going to be accepted, but you are praying to Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupima pima. Je, atanijibu ama hatanijibu? Nimuombe leo, akinijibu kesho nitajibu, kesho kutwa, hivyo hivyo. Unapima pima. Na tayari mshaambiwa ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. When you pray to Allah subhanahu wa ta'ala, pray to him with confidence that is going to answer your prayer. You don't have any confidence. You don't have khushu whenever you come in front of Allah subhanahu wa ta'ala for your prayers. Wa dua mukhul ibada. Dua ndio mama, ndio ibada. Dua ndio ibada. The communication between you and your creator, that is the greatest ibada that as a Muslim you're supposed to understand. Lakini sisi hatuna hiyo. Sisi tunampima Mwenyezi Mungu, acha nione kama atanijibu leo. Nisimame tahajjud leo, niswali nione kama atanijibu. So number one, things that makes our dua not to be accepted by Allah subhanahu wa ta'ala is that we are not even sure with the dua that we are asking. We are not sure. Then you don't have trust and confidence in Allah subhanahu wa ta'ala anytime that you are asking him for anything. Subhanallah. We have so many instances. Tuko na mifano mingi sana ambayo tumepigiwa, lakini the most common one ni ile inayopatikana katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika Arbaina Nawawi, hadithi ndefu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza, kisha mwisho akazungumzia yule mtu, thumma dhakara rajul, kisha akataja yule mtu ambaye yarfa yadahu ila samaa, ameinua mikono yake mbinguni, ameinua mikono yake mbinguni. Raise your hands to Allah subhanahu wa ta'ala in heaven. Ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba nipe, nipe, nipe. Yasalullah, anamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nipe hii, Mwenyezi Mungu nipe hii. Na mtu kama yule, now listen to the things that makes our dua not to be accepted by Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kama yule, mat'amuhu haramu, chakula anachokula, the rizq that enters into the stomach of that person is haram. How many people today are not even sure of the rizq that is entering their stomach, if it is halal or haram? How many kids here know the work that their parents are doing? Is there a righteous child that has ever asked the father or the mother, abo, wewe unafanya kazi gani? Tukiulizwa shule, what is the occupation of your father? Watoto wanainua mkono, maalim, doctor, businessman. Lakini hapa katika businessman needs clarification. What business are you into?
Ni halali ama ni haramu? Leo wewe ukilisha familia yako haramu, dua yako vipi itakubaliwa? Wewe una deal na drugs, one. Wewe una deal na riba, two. Wewe una deal na murder, you are a hitman, you kill people, three. Wewe ni wash wash, you are in the business of money laundering, four. Wewe uko katika biashara ya kuwanyang'anya watu maploti na mashamba zao. Leo mtu analia ploti yake imeibiwa kwa sababu wewe unajua zile njia za kuwanyang'anya watu ploti zao. How do you expect your dua to be accepted by Allah subhanahu wa ta'ala and you have a generation? Uko na generation wako nyuma yako, wote wanategemea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawajibu dua zao. Vipi na wewe kazi yako yote ni haramu? Vipi? Tujiulize swali jamani Waislamu. Leo tunalia, ya Rabbi, umetusahau, dua zetu hazikubaliwi, biashara zetu tunazozifanya zote ni haramu. Wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun, hata nguo ambazo tunavaa zote ni haramu. Wa ghudhiya bil haram, na umeshibishwa wewe. All the things that have entered your stomach since you are born until today, zote ni haramu. Fa anna yustajaba lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashangaa, anasema vipi mtu kama yule dua yake itakubaliwa? Itakubaliwa vipi dua ya mtu ambaye ni mdhalim, anadhulumu watu, mtu ambaye ni drug dealer, mtu ambaye ni mzinifu, mtu ambaye ni mwizi, mkora, kila kibaya ananasibishwa naye? Vipi dua ya mtu kama yule itakubalika? Ndio mfano ambayo Rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anatupigia, na hii inaturudisha katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a. Hakuna siku, hakuna siku, there is no day that Allah Subhanahu wa Ta'ala will oppress his slave. Hakuna siku Mwenyezi Mungu atamdhulumu mja wake. Walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini watu nafsi zao ndo wanajidhulumu. Ukiangalia hadithi hii, kipande hicho kidogo tu kinakuonesha kwamba sisi ndo tunakataa dua zetu zisikubaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa